Katika kitabu, sio katika kitabu, kichwa cha neno letu la leo ni patience, patience ama uvumilivu ama subira ama subra. So patience, uvumilivu, subra ama subira. Amen. Patience and persistence. Lakini neno la patience katika Kiswahili ni uvumilivu ama subra. Neno hili patience tumefundishwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo katika kitabu cha Wagalatia 5:22, na akatuambia ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na limetoka katika neno la Kigiriki ambalo linaitwa makrothumia. Nikaamua kwamba acha tuliangalie kutoka from that angle kwa sababu origin ama neno hili limetoka wapi. Katika neno la Kigiriki wanasema ya kwamba patience ni microthumia. Makrothumia imetoka katika maneno mawili, macros na thumos. Macros inamaanisha wrong na thumos inamaanisha temper. Wrong temper. Kwa Kiswahili ni kusema ni mtu ambaye ako na uvumilivu ama ako na uwezo wa kutokasirika haraka. Amen. Ni mtu ambaye ako na uwezo wa kujizuia kukasirika. Kwa hivyo hauwezi ukanena ama ukataja neno uvumilivu kama haujehusisha neno kukasirika. Mtu mvumilivu ni mtu ambaye ako na nafasi ama ako ama yuko na uwezo wa kuvumilia wakati ambapo alikuwa angekasirika. Akarusha mkono, akakataa, akasema tosha, akasema sitaweza. Ako na uwezo wa kuvumilia mpaka dakika ya mwisho. Huyo ndio mtu ambaye tunayeweza kusema ni mvumilivu. Tukiweza zidi zaidi ama kufafanua neno hili, unaweza ukasema kuvumilia ama kuwa na subra ni mtu ama ni kuwa na subra ama kusubiri, kujizuia, self restraint, kipindi unapopitia changamoto au majaribu. Ni kuwa na subra, kujizuia kipindi unapopitia majaribu au changamoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ama mmebaki? Tuko pamoja, si ndio? Haya. Tunasema ya kwamba tumejifundisha katika kitabu pia cha Wagalatia 5:22, neno likasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Lakini tunda la Roho, Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Uvumilivu ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo hatuwezi tuka-avoid. Vipawa vya Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vya Roho Mtakatifu na kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Vipawa vya Roho Mtakatifu hupewanwa bure, lakini matunda ya Roho Mtakatifu hukuzwa mpaka yakomae, ndivyo yanavyoweza kuitwa matunda. Kwa mfano, tuseme kwa mfano, wewe ni mwimbaji, ni sawa? Uko na kipawa cha uimbaji, unajua kuimba vizuri, unajua kumtumikia Mungu vizuri katika uimbaji, lakini ili uitwe mwimbaji lazima kuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa uko nacho, lakini kabla haujaitwa mwimbaji lazima kuwe na uvumilivu hapa katikati ndio tukuite mwimbaji, kwa sababu kipawa umepewa bure, umezaliwa nacho, umekuja nacho, ukiimba tunasikia ya kwamba wewe kweli uko na kipawa. Lakini kabla haujaitwa mwimbaji, lazima kila siku ama kila wakati ukipata nafasi unaingia kwenye mazoezi, unafanyia kipawa kile mazoezi. Wakati ambapo unakifanyia kipawa kile mazoezi, unakuwa na nafasi ya kukikuza kutoka kuwa kipawa mpaka Tunda ambayo ni uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uitwe mwimbaji na ndio ukuwe mtu ambaye anaweza kubariki watu na uimbaji. Kipawa peke yake. Kwa sababu gani? Kutakuwa na uvumilivu wa kukinyunyuzia maji, wa kukiwekea fertilizer. Kutakuwa na uvumilivu. Umekuja hapa ukifanya mazoezi, baada ya kufanya mazoezi utakwazwa ama kukanyangwa na mwenzako. Process hiyo ndio inakufanya unakuwa mwimbaji. Unaweza kuwa mhubiri, tukikusikiza ukiongea tunajua uko na kipawa cha uhubiri, lakini kabla ukuwe mhubiri lazima upitie process ya uvumilivu ndio ukuwe mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa ni bure, tunda ni hicho kitu ambacho kinaweza kubariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda machungwa, uko nayo, umepata mbegu kwa wepesi, lazima uweke fertilizer, lazima uweke maji, lazima uvumilie, ugojee mpaka ifike mahali izae matunda. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So kwa hivyo kama uko na kipawa, kipawa peke yake hakitoshi na hakuna mahali ambapo kitakupeleka kama hautakifanyia kazi. Lazima ukikuze, utoke katika kitengo cha kipawa uingie katika kitengo cha matunda. Na wakati ambapo uko na matunda, unakulia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mnapovumilia sana na kupambana sana katika wokovu, mtaukulia huo wokovu. So anakuambia ukivumilia sana katika ile kazi ambayo umeitiwa na Mungu, ukiendelea kupambana bila kuchoka, utaikulia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makosa yetu ni kwamba sisi hatuvumilii. Makosa yetu hatuvumilii. Na Mungu anataka mtu ambaye ni mvumilivu. Anataka mtu ambaye atajizuia. Nwarumo, nwarelioru, umefanyiwa mambo ambayo hayafai hapo kanisani. Je, utavumilia mpaka dakika ya mwisho ili ukaweze kukulia matunda ya uvumilivu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikijifundisha mambo mengi sana katika labda maisha yangu na kuhusiana na neno uvumilivu. Na nikagundua ya kwamba Mungu, unaweza kuwa unamuomba Mungu kwa muda mrefu kuhusu kitu fulani. Kuna kitu unaweza kuwa unaombea Mungu, unamwambia Mungu nahitaji kitu fulani, nahitaji nyumba, nahitaji gari, nahitaji watoto wangu waende shule. Naye Mungu anakuambia kwamba kuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako, uvumilivu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji uvumilivu. So katika kuvumilia na kugojea kutakuwa na majaribu mengi. Mungu hufanya hivi, ako na sufuria mbili ama tatu zako. Hapa ni sufuria moja ndogo, kuna nyingine hapa na kuna nyingine kubwa hapa. Hii ni ile kitu ambayo umekuwa ukiombea kwa muda mrefu. Halafu kuna kasufuria kadogo hapa ambako anapika. Umeitisha, lakini anaona kabla ya akupatie hii sufuria ambayo ni kubwa na hicho kitu kikubwa ambacho umekuwa ukiombea, anajua ya kwamba sitamwacha mtoto wangu afe njaa. Kwa hivyo anachukua hiki kidogo anakupatia. Kadri anapoendelea kuandaa hii sufuria kubwa, na kadri anapoendelea kuandaa hii sufuria kubwa, hapa kuna kuvumilia na kugojea. Na sio hivyo tu, kuna kuendelea. Ndio tumesema ya kwamba patience and persistence. Watu wengi, munisikize hapa, watu wengi wakati ambapo yuko hapa anaomba, Mungu huachilia baraka kwa sababu anajua ya kwamba huyu mtoto wangu lazima apate chakula ambacho kitamfikisha huko. Amen. Watu wengi hapa ameomba, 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 amefunga siku mbili tatu, anaingia kanisani mapema, anamtumikia Mungu kwa njia ambayo inapendeza na njia ambayo ni nzuri, na Mungu anaona ya kwamba huyu mtoto wangu ninaenda naye mbali. Kwa hivyo anafungua mlango kidogo, anakupea. Watu wengi hufika mahali ambapo panaitwa comfort zone kabla hawajapata ile baraka. Na watu wengi hukuwa confused hapa. Kwa sababu gani? Wanakuwa confused hapa kwa sababu wameonja utamu wa wokovu, baraka za wokovu. Wanasema na labda Mungu alikuwa hataki mimi nipate ile, hii ndio ilikuwa ni yangu. Ningĩũrahoyaga V8, ulikuwa unaomba V8, Mungu amekuletea kagari kadogo kaviti. Unasema Mungu alikuwa anataka nikuwe na kaviti. Naye Mungu anakuambia me I'm still preparing na kuandalia. Jipange, endelea kuomba, endelea kukua persistent, endelea kunitumikia, endelea kunitegemea. Hapa ndio unaona mtu akipewa kidogo anaanza kukwazika kanisani, anaanza kupeana sababu, siendi, sifanyi, sitakuwa nafanya hivi kwa sababu ya hii, kwa sababu Mungu amemtoa katika kiwango hichi, amemuinua juu kidogo.
Na thaa ingĩ ona Ngai arakũhe, wakati mwingine Mungu anakupea ajaribu aone nikimpea ile kubwa atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo anakuwekea kadogo, anakuangalia, anaona huyu bado. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuonee huruma. Si Mungu atusamehe. Kwa sababu ana mawazo anayotuwazia ni mema. Sisi wenyewe ndio hatujesimama katika nafasi ambayo inafaa ya kumgojea atufikishe. Ulikuwa unaomba siku mbili, ameleta kidogo, ongeza ziwe tatu. Ulikuwa unaonekana hapa wiki mara mbili tatu, na ametoa kidogo, ongeza ziwe siku nne. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo Mungu atakuwa anakuinua na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Neno hilo kwa bidii inamaanisha patience. Inaweza ikamaanisha patience pia. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kuwa na amani na watu wote kwa bidii. Kuvumilia, uvumilie huyo mtu. Wewe utakuwa yani amekukosea lakini bado unamvumilia. Amekutendea mabaya lakini bado unamvumilia. Mtafuteni Bwana. Mungu anawapenda wale wampendao, mbali wamtafutao kwa bidii, wanaomtafuta kwa kuvumilia. Ulipewa lakini haukuchoka, bado unaendelea kumtafuta. Umefunguliwa milango, bado unaendelea kumtafuta. Haujafunguliwa, bado hautachoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusema mambo mengi, wacha tuingie katika neno letu katika kitabu hiki cha kitabu cha Marko. Marko 5. Marko 5 kuanzia mstari wa 34. Ni habari za mama mmoja ambaye alikuwa ameteseka kwa muda mrefu, na alipokutana na Yesu ikawa ni kushangaza. Lakini sana si kwa sababu ya huyu mama, lakini huyu mama anakuja wakati ambao si wakati mzuri. Nadhani ni mstari wa 22. Mstari wa Marko 5 mstari wa 22 nasema hivi: akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake. Underline neno Yairo. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake. Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa. Hilo neno pia ni muhimu sana. Ameenda kwa Yesu na akaanguka miguuni pa Yesu, akamwambia ya kwamba binti yangu mdogo yu katika kufa, ni mgonjwa sana, hawezi, amebakisha kidogo kufa. Kwa hivyo nimeona suluhisho na kimbilio langu ni wewe, na nimekuja kwako kukuletea habari hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, wakaanza safari. Ashamuelezea Yesu, hakujibu, hakuongea, akamwambia tushike njia, na wakaanza safari. Walipoanza safari kawaje? Akamsihi sana, mstari wa 24, akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuenda tunaenda Kasarani, safari imeanza. Na kabisa huko Kasarani mambo si mazuri, kuna mtoto ambaye ni mgonjwa sana, na suluhisho la huyu mtoto liko hapo, na tushaanza safari. Lakini tunapoanza safari, mtu mmoja akaja, naye pia ako na shida ambayo imemsumbua kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda pamoja naye, mstari wa 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, mbali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Bwana Yesu asifiwe. So hizi ni habari ambazo ni za kupendeza, kwa sababu hawa wameanza safari, wameanza kuelekea, na wanapoelekea kunatokea mama mmoja ambaye pia naye alikuwa na shida ambayo ilikuwa imemsumbua kwa muda mrefu. Akaona suluhisho langu nikimsimamisha huyu hata simama, in fact hawa wanafunzi wake watanipiga na kuniambia niondoke, kwa sababu katika desturi ya Kiyahudi mtu ambaye alikuwa anapitia shida kama ile alikuwa anatengwa, anawekwa mbali na watu.
Mavazi yake, chakula chake, vyombo vyake alikuwa anatengwa, alikuwa hafai kushikamana ama kuungana na watu. So kwa hivyo hapa akajua ya kwamba mimi sitaweza kuongea na hawa wanafunzi na sitaenda waziwazi kwa hawa wanafunzi, kwa sababu nikijaribu tu kuingia na kumfikia nitapata shida. So kwa hivyo akaamua kujifunika na akaamua kupambana katikati ya watu mpaka alipofika kwa Yesu. Akajua nikiguza vazi lake tu nitapona. Akaguza vazi na akapona. Lakini sasa shida ni kwamba ni kuenda tunaenda. Kuna Yairo yuko hapa, anajua mtoto wake, hata angekuwa na uwezo, ingekuwa ni siku hii ya leo, labda angemwambia Yesu, motorbike hii panda twende. Lakini sasa hapa lazima wakanyange mguu. Na huyu mama naye ametokea kuna shida yake na ameamua ya kwamba sitamfuata Yesu, nitaingia shortcut, nitapitia njia ya nyuma na nipokee uponyaji wangu. Na alipopokea uponyaji wake, Yesu akasikia ndani yake, kwa sababu alikuwa na uwezo huu, akajua ya kwamba nguvu zangu zimenipungukia. Na aliposikiza vizuri, akasimama akauliza, ni nani aliyeniguza? Petro akawa anakasirika, anamwambia Yesu, hapa mkutano ni mkubwa, watu wanaenda wakikufinyafinya, inawezekanaje uulize nani amekuguza? That is, hiyo swali haina jibu, ama hiyo swali haifai kabisa katika situation ambayo tuko nayo. Na walipoendelea kupambana, Yesu akauliza, hapana, kuna mtu ambaye ameniguza, mtu tofauti na hawa wengine wa kawaida. Kuna mtu ambaye ako na uhitaji ambao ni wa ajabu, ameniguza na amepokea uponyaji, nguvu zangu zimenipungukia. So Yairo yuko hapo anashindwa, sasa huyu mtu tunaenda kuguzwa nako kunaleta shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni Mkristo wa leo, umeomba siku 20, umeomba siku 30, umeomba siku ngapi, umemtumikia Mungu kwa miaka mingi na bado haujajibiwa. Kama ni Mkristo wa leo angekuwa ananungunika, kama ni Mkristo wa leo angekuwa analia, kama ni Mkristo wa leo labda hata angeacha kanisa. Si ni ukweli? Si ndio? Lakini Yairo yuko hapo kando tu, anamwangalia Yesu, anamsikiza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile commotion ilipoisha, ile nini ilipoisha, hiyo kusumbuana sumbuana na kutatizana, habari zikaja kutoka kwa Yairo. Akaambiwa ya kwamba binti yako amekwisha kufa. Yuko hapa, amegojea uponyaji na anajua msaada wake uko hapa. Lakini habari zikamjia zikamwambia kwamba binti yako ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu na Martha walitumana Yesu aitwe. Yesu akachelewa na akasema ya kwamba ugonjwa huo sio wa mauti. Yesu alipokuja walianza kunungunika, wakamwambia Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yetu hangefariki. Tulitumana kitambo tukajua ya kwamba ukifika. Akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi, ndugu yako haje kufa, amelala. Yairo yuko hapa, haongei chochote. Inamaanisha uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mvumilivu sana. Hizi zote zikaisha mpaka habari zikamjia, na zilipomjia hakumjibu Yesu. Akamchukua akamwambia twende. Kinachopendeza ukisoma neno hilo vizuri, ukiendelea kulisoma, ni kwamba walipoanza safari wengi walibaki. Group kubwa haikutangulia, haikuenenda na Yesu. Vile walikuwa wameanza mkutano, group kubwa haikuenda na Yesu, ilibaki hapa ikimshangaa shangaa huyu mama ameponywaje na kwa nini yuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mtu ambaye yuko patient, mtu ambaye ni mvumilivu, wakati ambapo mambo yake hayajatokea, lakini akiangalia anaona tumekuwa na huyu, tumekuwa kwenye kanisa kwa miaka mingi na huyu, tumekuwa tukiomba, tumekuwa tukimtumikia Mungu, tumekuwa tukifanya kazi na Mungu, yeye ameinuliwa, amebarikiwa, mimi sijabarikiwa. Hakuchoka, akaendelea kuchochea na kumtumikia Mungu. Baraka zake huwa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na in fact Yesu aliposema twende, hao ambao walikuwa hapo ni kucheka, walicheka. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inawezekana kwako, kwa sababu kuna wakati utakuwa unachekwa sana. Wakati ambapo baraka iko karibu na wewe, watu watakuja kukuvunja moyo ili ukate tamaa, ukose kuona muujiza ambao ni mkubwa ambao uko mbele. Waliofika kule na yule bwana ambaye alikuwa anaitwa Yairo hawakuwa wote, walikuwa wachache. Na walipofika pale hata aliambia wengine bakini nyuma, twendeni. Akaenda akamuombea, akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi ambapo sisi tumekata tamaa kwa sababu hatuna uvumilivu? Ni mara ngapi ambapo tumeshindwa kuenda katika nyumba ya Mungu na kumtumikia? Ni mara ngapi ambapo sisi tumeacha kufanya kazi ambayo tumeitiwa kwa sababu tumekuwa tukimtumikia Mungu sana, tumekuwa tukimwombea Mungu sana na hatujiona matunda. Ili hali kuna wengine wamekuja, umemwona akiingia pale, Amekuja ameondoa harusi ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ameolewa. Wewe umekuwa hapa ukihudumu, ukitumika, unasema ya kwamba inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na moyo wa kusikitika. Lakini nataka nikuambie siku hii ya leo ya kwamba Mungu amenituma na neno kwa ajili yako, ya kwamba kama alisema itakuweko, itakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ya kwamba baraka ambazo anaandaa kwa ajili yako lazima watasimama washangae. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kupambana, endelea kuchochea, usichoke, usinungunike, usirudi nyuma, endelea kupambana na kumsubiri, kwa sababu hakuna siku hata moja katika historia ya neno la Mungu na kazi ambazo Mungu amezifanya na watu wake, hakuna siku hata moja ambapo alikosa kumbariki yule ambaye alimtumainia mpaka mwisho. So kwa hivyo ni jukumu lako kutokata tamaa, ni jukumu lako kuendelea kupambana, ni jukumu lako kuendelea kuchochea, kuendelea kumtumikia Mungu bila kuangalia nyuma. Na wale ambao wamebarikiwa, endelea kuwaombea, usiingiwe pia na roho ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni wapi huwa tunakata tamaa? Nikwambie ni wapi huwa tunakata tamaa? Tumekuwa tukiomba na wewe, si ndio? Tumekuwa tukitumika na wewe, alafu mimi nimenunua gari na nikaja nikakwambia, nikaja kwako nikakwambia Ngai nĩarandathimire na ngari, rĩu ndĩrĩthiaga magũrũ ta nyamũ ya thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unauliza, na huyu Mungu, mimi huyu mtu hata tumekuwa tukifanya kazi na yeye. Hapo ndio huwa tunakatia tamaa. Ukambĩrĩria gũcokeria kũria Ngai ciũria. Unaanza kumuuliza Mungu maswali, ni nini? Ili hali Mungu anataka kukuonyesha, vumilia, endelea, endelea tu kupambana. Mwangalie mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu akawa amepewa mali nyingi sana, akapewa vitu vingi sana, lakini siku moja vikaja vikaangamia. Akaanza sasa kuteseka, pesa hana, mali hana, nyumba hana, alafu mwili umeingia ugonjwa. Ayubu akaenda akakaa mahali ambapo palikuwa na jivu, akawa na kuaruza kuaruza zile vidonda zake. Mke wake akamwangalia akaona, hapana, huyu si Ayubu ambaye tulianza na yeye maisha, huyu si Ayubu ambaye mimi ninamjua. Na alipomwangalia akawa na kuingia, akapigwa na huzuni sana. Akamwambia, hapana Ayubu, chukua jukumu, we mtukane tu Mungu, hii maneno ishe, ufe, tusonge mbele. Lakini Ayubu akaangalia, akaangalia, akamwambia, hapana, mimi si mjinga kiasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu ambaye alinipea ndiye Mungu ambaye amechukua. Na kama nilizaliwa nikiwa sina kitu, hata saa hii sitaacha kumtumikia Mungu. Nitaendelea kumtumainia Mungu, nitaendelea kumtegemea Mungu, nitaendelea kuweka tumaini langu kwa Mungu. Akawa mvumilivu sana, hata wakati ambapo bibi yake alileta vishawishi vya ajabu hakumsikiza, kwa sababu tumaini lake na Mungu halikuwa kwa yeye na bibi yake. Sio bibi yake ambaye alikuwa anaamua. Hata wakati ambapo Bwana ameenda, utaendelea kumtumikia Mungu. Hata wakati ambapo bibi ameenda, utaendelea kumtumikia Mungu. Hata wakati ambapo kazi imeisha, utaendelea kumtumikia Mungu na kuweka matumaini yako yote kwa Mungu. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Ayubu 42, Ayubu anabarikiwa maradufu. Vitu ambavyo alikuwa navyo mwanzo vinaongezwa mara mbili zaidi, kwa sababu alivumilia, kwa sababu aliweka tumaini lake kwa Bwana. Siku hii ya leo, naomba Mungu akaweke tumaini ndani yako, akaweke uvumilivu ndani yako, uvumilivu utakao kupeleka hadi mwisho wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, umejiuliza watu hutoa wapi magonjwa mengine kama vile ulcers, kama vile depression, stress, high blood pressure, heart attack? Mnajua huwa zinatoka wapi? Huwa zinatoka kwa mtu ambaye si mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimepita hapo na gari na nimekuambia sitakuwa nikitembea tena na miguu. Wewe umeenda kwako, unajua Mungu ako na mpango wa kufanya, lakini umeenda kwako haukulala usiku wote. Mawazo zinajirudia tu, umekosa tumaini kwa Mungu na hauna uvumilivu, hautapata ulcers. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo chanzo kikubwa cha magonjwa hata si chakula ambacho tunakula, ni mawazo na kukosa uvumilivu, kukosa kumtumainia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Depression ni kwa sababu haujejitolea, haujemjua Mungu vizuri, haujejiweka katika nafasi hiyo. Unasema ni warathimo ũcio ni thengio Mwathani, Nĩ njũĩ yakwa ĩ bara. Amen. Umefungulia huyo mtoto wake ameenda majuu. Sina shida, mbariki sana Bwana. Ninajua wangu yuko njiani. Lakini sasa ameenda, wewe umebaki na kujiuliza ishi yako kaida ririate. Hautarara usiku wote, umebaki ukibabaika na kuhangaika. Hata Jumapili itakayokuja hautaweza kusalimia huyo mama kwa amani ama huyo mzee, kwa sababu umekuwa ukisumbuka wiki nzima na kujiuliza maswali. So depression hailetwi na kitu kingine. Na ndio unaona Mungu ama neno la Mungu linatuambia msijisumbue kwa jambo lolote. Mtu ambaye hajisumbui ni mtu ambaye ako na uvumilivu. Anajua God is somewhere, God is doing something. Na anajua ya kwamba huyo ni aheo gake, no korwo aheo gaka kanini, yakwa nĩ ĩno nene. So unakaa tu unaweka tumaini ndani yako, unajua mimi nitakuja kuendesha hii, ama mimi watoto wangu watakuja kufika hapa. So unaweka tumaini, unakuwa unaendelea kuvumilia na unapata amani. Unajua uvumilivu unaleta amani. Unaleta amani, hautasumbuka. Kwa ajili unajua, nyinyi jetereire Ngai, ndina mwihoko, nimemgojea Mungu, niko na tumaini ambalo ni la ajabu. Wakati ambapo uko na tumaini, you have urako matakana. Unalala kama katoto, mambo ya watu haikusumbui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo alipoangalia akaandikia kanisa la Wagalatia, akawaambia kwamba matunda ya Roho Mtakatifu ni haya. Na matunda ya Roho Mtakatifu si kipawa. Hakuna mahali utaenda kuomba Mungu, hata ukiomba siku ngapi Mungu akupee uvumilivu. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu utamwagia, utapanda hiyo mbegu na uimwagie maji, uiweke fertilizer, uendelee kujifundisha. Kitu ambacho Roho Mtakatifu anachoweza kukusaidia nacho, kitu ambacho atakusaidia nacho, atakuwa anakukumbusha hapo unahitaji kuvumilia. Atakuwa anakukumbusha. Amebarikiwa, lakini wewe vumilia kwa sababu yako inakuja, na unaambia Mungu asante. Lakini kukupea uvumilivu hata kupea, kwa sababu matunda hayapeanwi. Vipawa vinapeanwa, lakini matunda hayapeanwi. You develop them. Bwana Yesu asifiwe. Na majaribu hapa katika kuvumilia, majaribu ni mengi sana, kwa sababu hauwezi itwa mvumilivu kama haukupitia majaribu. Ayubu anaitwa mvumilivu na anakamilisha tunda la uvumilivu kwa sababu alipitia. Abrahamu anaitwa mvumilivu na baba wa imani kwa sababu ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati imani yako inaweza kukuangusha, lakini kama kuna kitu kinachoweza kukubeba ni uvumilivu, kwa sababu uvumilivu huleta imani mpya ambayo ni ya ajabu. Angalia ukisoma habari za huyu Ayubu, Ayubu 3:25 anasema yale mambo yote ambayo niliyaogopa yalinikuta. Kwa hivyo Mungu alilete majaribu haya kwa sababu imani ya Ayubu ilikuwa ni changa sana. Hata wakati ambapo alikuwa anaenda kumtolea Mungu dhabihu kwa ajili ya watoto wake, alikuwa hamtolei Mungu dhabihu kwa sababu ako na huo umizo, alikuwa na uoga, wametenda dhambi, wacha niende. Anaamka asubuhi na mapema anatoa dhabihu ya kuwalinda kwa sababu anaona wanaweza kuwa wametenda dhambi, lakini Mungu atembei na waoga. So kwa hivyo akajua ya kwamba huyu nitampitishia kwenye hii changamoto, kwa sababu alikuwa na uvumilivu, nitampitishia kwenye hii changamoto aweze kupata imani mpya. So wakati ambapo imani yake ilikuwa imefeli, uvumilivu ukambeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo wewe unahitaji kuwa na uvumilivu sana. Na umwambie Mungu, nikumbushe kila wakati, achilia Roho wako Mtakatifu anikumbushe kila wakati niweze kuwa na uvumilivu, niweze kuwa na uvumilivu, kwa sababu ninajua nikiwa na uvumilivu, vile vitu vyote ambavyo umeviandaa kwa ajili yangu, vile vitu vyote ambavyo umevipanga kwa ajili yangu, nitaweza kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine ulikosa uvumilivu alafu Mungu akakupea gari, lakini kwenye hiyo gari unaitumia kwenda hospitali kutibiwa ulcers, kwa sababu haukuigojea, na kwa sababu Mungu aliweka ahadi na akasema ya kwamba nitakupea. Sasa wewe haukuvumilia, amekupea gari, lakini sasa tena nayo mwili iko na shida. Amen. Sijui kama unafikiria. So kwa hivyo mwisho wa siku uvumilivu utakusaidia sana. Endelea kuvumilia wakati ambapo mambo si mazuri. Wewe endelea kuvumilia, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtegemea Mungu, ili wakati ambapo atalete baraka zake, baraka zake zikija, utazitumia hizo baraka ukiwa na uzima wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msijisumbue kwa neno lolote. Sina mengi, ni hayo, mbarikiwe.